Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema, ila tu nataka niwaletee uchanganuzi wa siasa, na kabla tufike in the next general elections 2027, hapa katikati tutakuwa tumeshuhudia mengi, tutakuwa tumejionea mengi ya kisiasa, tutakuwa tunashuhudia mabadiliko ya kisiasa, tutakuwa tunashuhudia mashambulizi ya kisiasa kila wakati. Sasa naibu rais Profesa Kithure Kindiki, kuna siri ambayo imefichuliwa kumuhusu na kuhusu uongozi wake. Ni kipi hiki ambacho kimezungumziwa? Hayo ndio naenda kuchanganua, na ningependa kuweka, kuna kanda ambayo niko nayo, naomba kuiweka hewani tuisikize vile inatoa siri kubwa, kwa sababu hiyo ndio inaenda kuunda msingi wa kanda ama kwa uchanganuzi ambao naenda kufanya katika kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo kanda hewani tusikize, naomba kushukuru wote na kusema asante kwa wale ambao mnazidi kunipiga jeki kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Huyu Maulana anayebariki wengine azidi kuwakumbuka na kuwabariki kila wakati. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda na kupembeleza tu uweze kubonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ukimaliza kutazama, naomba pia usambaze hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa. Niunde msingi wa kanda, naomba kuweka hewani hii kanda tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naweka kanda ya mbunge wa eneo bunge wakilishi la Sirisia John Waluke, tusikize vile anazungumza.
Na wakati imefika sisi makabila zingine tunataka hata sisi kuongoza nchi hii, si kusema eti kabila moja wakiwa urais tena wakikosa wako makamu wa rais, wakikosa wako rais, wakikosa wanarudia makamu wa rais. Hapana, kabila zingine we want to share the national cake, Muluya, Mjaluo na Mkisii, kabila zote. Na tunataka mabadiliko, na ndio tunaambia hata mheshimiwa rais wetu, uongozi ikitoka kwake inakuja mahali kwingine, sio ati izunguke kwa jamii mbili. Iko kabila moja hapa Kenya ambaye kazi yao wamependa uongozi sana kuliko kabila zingine zote.
Mbunge huyu alikuwa anazungumza mbele ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki, mbele ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Viongozi hawa ndio wanatoka eneo la Mlima Kenya. Hafla hii ilikuwa katika kaunti ya Kakamega ya kuwezesha wanabiashara wadogo wadogo, ile hafla ya kufanya empowerment ili kuwasupport na kunogesha biashara zao. Vile umesikiza, mbunge huyu amefichua siri fulani kwamba kuna kabila moja ambayo imekuwa ikiwa inaongoza, ikiwa wako kwa urais watakuwa kwa deputy. Hapo hapo amezungumzia hapo, na amesema imefika wakati uongozi unastahili kuzunguka, na amesema Kenya inastahili mabadiliko makubwa, wala sio kuruhusu uongozi kuzunguka kwa eneo moja kuelekea eneo hili hili hili, maeneo mawili ambayo ameyataja yeye mwenyewe, sio mimi. Ikumbukwe kwamba Profesa Kithure Kindiki anatoka eneo la Mlima Kenya. Kimani Ichung'wah naye alikuwa kwa hafla hii ile, naye anatoka eneo la Mlima Kenya. Lakini nazungumzia Profesa Kithure Kindiki, yeye ni naibu rais, anatoka eneo la Mlima Kenya. Now, Matamshi haya, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within his sentiments politically. Number one, matamshi haya yanamaanisha nini? Kindiki was humiliated politically. Kindiki anastahili kusahau kuwania kiti cha urais kwa sababu amekuwa uongozi na anatoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu yeye amezungumzia jambo hilo. Kwa hivyo ni kutemwa mapema, ni siri ambayo imefichuliwa, ni kung'olewa serikalini mapema, kwa sababu anastahili kuanza kusahau kwa sababu amekuwa kwa uongozi, ili uongozi uanze kuzunguka kwa jamii zingine. Matamshi hayo yanamaanisha hivyo vile, according to my own opinion, Kindiki sasa hivi na yeye alikuwa anasikiza, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaendesha shughuli hii na akizungumza hadharani, ishara tosha alituma signal to Kindiki that he should forget to be elected to be the president, kwa sababu yeye amekuwa katika uongozi na anatoka eneo la Mlima Kenya, ili kuruhusu jamii zingine kuongoza katika taifa letu la Kenya. Nimekuwa nikisikia kwamba Kenya ni moja, na hiyo nakubaliana. Mkenya ni Mkenya na tunastahili kupendana, kwa sababu sisi hatuna nchi ingine ambayo tunaenda, ila tu tunasalia kuwa Wakenya. Lakini kuna matamshi ambayo tunastahili kuachana kuyatumia kwa sababu yanaleta ukabila. Kwa sababu Mkenya ni Mkenya, anaweza kuwania kiti kile ambacho anataka kukiwania, kwa sababu katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 inazungumzia hayo yote. Hakuna vile mtu fulani anaweza ambiwa mtu fulani amependa uongozi, asipochaguliwa kiti cha kiti fulani, maybe anataka kiti fulani, hastahili kuzuiliwa kwa sababu yeye ni Mkenya na anaruhusiwa kikatiba kuwania kiti. Na sio kwamba naunga mkono jamii fulani kuongoza taifa, ndio tunastahili kuwa na jamii zingine kuongoza, lakini kuleta ukabila kwa kusema ya kwamba jamii fulani imekuwa hapa na hapa haistahili. What do you think? Sasa Kindiki anastahili kuanza kujipanga kwa sababu ameonyeshwa ishara tosha kwamba asahau hawezi kuungwa mkono, liwe liwalo, liwalo na liwe, kwa sababu yeye amekuwa katika uongozi na anatoka eneo la Mlima Kenya. Baada ya Ruto kuondoka mamlakani, asitarajie kuwania kiti cha urais. Lakini hayo ni maoni yangu kulingana na vile huyu mbunge alizungumza. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye.